Mfululizo wa masomo ambayo tumekuwa nayo juu ya malezi. Somo lililopita lilikuwa linahusiana na malezi ya kimabavu. Tuliona malezi ya kimabavu ni malezi ya namna gani. Miongoni mwa athari ambazo tuliziona kutokana na somo tangulizi hilo ni kwamba mtoto ambaye amelelewa kwa malezi ya kimabavu mara nyingi hupoteza confidence, anapoteza ujasiri, anakuwa ni mwenye hofu na wasiwasi mara nyingi katika maisha yake. Sanjari na hayo, mtoto huyu anapoteza kutokujiamini, hawezi kujiamini, maana wewe unamtreat ama unamlea kimabavu. Kwa hiyo mara nyingi anapambana na wewe ili anapambana na wewe kukwepa aibu na shuruba ambazo anakutana nazo. Kwa hiyo anapoteza hali ya kujiamini. Kama anapoteza hali ya kujiamini kwako, kwa hiyo hawezi kujiamini pia kwa watu wengine. Pamoja na hayo, anakuwa hana uwezo wa kufanya maamuzi. Mtoto huyu kwa sababu hapati nafasi ya kusikilizwa, hawezi kufanya maamuzi. Kwa hiyo hizo ni athari za malezi ya kimabavu. Siku ya leo somo letu linasema malezi ya kudekeza. Malezi ya kudekeza. Malezi ya kudekeza haya ni malezi ya kumpa mtoto uhuru wa kufanya uchaguzi, kufanya maamuzi. Ana uhuru wa kufanya lolote ile ambalo anajisikia. Hii nayo ni aina ya malezi. Na malezi wakati fulani wazazi wamedhani ya kwamba huu ni upendo, kumbe ni sumu ambayo wanawapa watoto wao, na mwisho wa siku watoto wao wanakuwa na tabia ambazo si nzuri, kwamba mtoto anataka hiki anapewa, anataka hiki anapewa. Kumbe unapaswa kutambua ya kwamba mtoto huyu anapaswa kufundishwa kutambua ya kwamba kuna nyakati kila anachokihitaji hakipatikani. Kwa hiyo kama utampa kila kitu, atashindwa kuwa mvumilivu, atashindwa kuwa na subira. Kwa hiyo mzazi mwenzangu, hakikisha ya kwamba humlei mtoto wako kwa kumdekeza. Ukijaribu kuangalia watoto wengi katika ulimwengu tulio nao, hasa ulimwengu huu wa haki za binadamu, ni ulimwengu ambao watoto wameachiwa kuwa huru kwa kila jambo. Akitaka ili usipompa analia, na wewe ili kumfurahisha mtoto wako unampatia hicho ambacho nadhani ya kwamba kitamsaidia, kumbe ni hatari katika maisha yake. Sikiliza nikwambie, unaponitazama na kunisikiliza, malezi unayoyatoa leo kwa mwanao mdogo yanamwandaa kuwa mtu fulani hapo mbeleni, yanamwandaa kuwa baba bora ama kuwa mme bora, yanamwandaa kuwa mama bora ama mke bora, yanamwandaa kuwa mke wa hovyo ama mama wa hovyo, baba wa ovyo ama mme wa ovyo. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unayatoa malezi ambayo ni mazuri kwa mwanao. Acha kumdekeza mwanao. Madhara ya kumdekeza mtoto. Miongoni mwa madhara ya kudekeza mtoto ni uvivu. Mtoto anayedekezwa hana muda na kazi. Kumbe hata mtoto mdogo anafundishwa kazi. Mtoto wa miaka 2, miaka 3 anafundishwa kazi. Sasa unasema ya kwamba mchungaji, mtoto mdogo wa miaka 2 anaweza kufanya kazi gani? Mtoto mdogo wa miaka 2, 3 unaweza kumtuma akuletee chumvi, akuletee sahani, akuletee bakuli. Maana Biblia inasema ya kwamba asiyefanya kazi na asile. Anza kumfundisha mwanao. Sasa ajabu ni kwamba kwa kuwa kuna dada wa kazi nyumbani ama houseboy nyumbani, yeye ndiye anayefanya kazi zote, hata kufua nguo za watoto wa miaka 10, miaka 15, hata 20 wanafuliwa na house girl. House girl anaandaliwa kuwa mama bora, na mtoto wako anakuwa mama wa hovyo ambaye atabaki kuwa mama wa Insta, mama wa mchongo. Rafiki yangu, mwandae mwanao kuwa mama bora, kuwa baba bora. Pamoja na hayo, madhara ya malezi haya ya kudekeza ni kutokuwa na kiasi. Mtoto anakosa kiasi. Hapa ndipo ambapo utakutana na watoto, mtoto ana miaka 2, miaka 3, mgeni akifika, mtoto anaomba hela. Kumbe wewe ndiye ambaye ulianza kumharibu. Unapohitaji kuondoka nyumbani, unaanza kukadanganya katoto, mwanangu subiri, hebu naenda dukani narudi sasa hivi. Unaanza kwanza ukafundisha uongo. Pili, unakapatia hela, nenda kanue pipi.
Wakati anaenda kununua pipi, wewe unakimbia. Kumbe unamwandaa mwanao kuwa mla rushwa. Wala rushwa ambao tunawaona leo wengi wameandaliwa na wazazi wao. Wakati wakiwa wadogo, wazazi walianza kuwapatia hela. Rafiki yangu, acha kumharibu mwanao. Mtoto wa miaka 2, miaka 3 anajua matumizi ya hela. Ataipeleka wapi hiyo hela? Ni tabia mbaya ambayo inaanza kupandikizwa kwake, na yeye atakuwa hata atakapokuwa mzee akiwa mtu ambaye ni ombaomba. Kwa hiyo hata ombaomba ambao wapo wametengenezwa, waweze ukawa unamtengeneza ombaomba ukidhani ya kwamba ndiyo malezi bora, kumbe unamharibu mwanao. Kwa hiyo nenda kasome vizuri Biblia yako, inasema katika kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6 ya kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hatoiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo mzazi, hakikisha ya kwamba unatoa malezi mazuri ambayo si ya kudekeza, maana ukidekeza utamharibu mwanao. Baadaye utaanza kulia kwenda kwa mchungaji, mchungaji niombee, mwanangu yuko hivi na hivi. Kumbe tatizo ni wewe. Pengine unatoa malezi hayo kwa kuwa uliyatoa. Kwa kuwa umesikia elimu hii, Bwana akusaidie utoe malezi ambayo ni sahihi kwa mwanao. Unamwandaa mwanao kuwa kiongozi bora, unamwandaa mwanao kuwa hakimu bora, unamwandaa mwanao kuwa mchungaji bora wa watoto wake, unamwandaa mwanao kuwa mtu fulani. Kwa hiyo kama utakaa vibaya, utaandaa mwanao kuwa jambazi, utaandaa mwanao kuwa ombaomba, utaandaa mwanao kuwa mvivu, utamwandaa kuwa mtu fulani ambaye hafai katika jamii. Bwana akubariki na Bwana akusaidie unapomwandaa mwanao kuwa raia mwema katika ulimwengu huu, lakini pia raia mwema katika ufalme wa mbinguni. Bwana na akubariki.